Muda unaenda, alafu vitu tunavyotakiwa kuvisema siku nyingine tutaandaliana semina. Ngoja niende kwa namna. Sasa tufungue kitabu kile cha Waefeso. Tufungue kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Tusome 22 mpaka ile 32. Nataka tufike mahali ambapo Paulo anazungumza siri hiyo ni kubwa, na leo lazima tuijue. Mstari ule wa 22 mpaka wa 32.
Bible inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuliletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Malizia 33.
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi.
Sasa mtumishi wa Bwana, naomba tuelewane hapa taratibu. Si tumekuja kujifunza? Si tunataka kuziponya ndoa zetu? Narudia tena. Si tunataka kuziponya ndoa zetu? Na tumedhamiria watoto wa neno na neema kuziponya ndoa. Sasa nisikilize vizuri. Tutaongea tu, wala usilale usingizi. Kwaona usingizi kemea. Sijaongea hapa bado. Biblia inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Akaweka koma. Sawa? Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sasa nisikilize vizuri. Kuna taasisi mbili hapa. Tunaenda sawa? Mnaziona? Kwenye hii mistari kuna taasisi hizi mbili. Nataka tuende taratibu mfahamu kitu ambacho Paulo anasema siri hiyo ni kubwa. Ila mimi naongea habari ya Kristo na kanisa. Nataka hiyo siri tuielewe leo, ambao anaizungumzia Paulo. Kuna taasisi mbili hapa. Taasisi ya kwanza ni ndoa. Sawa? Taasisi ya pili ni kanisa. Na taasisi zote zina viongozi. Kiongozi wa kanisa ni Yesu. Kiongozi wa ndoa ni mwanaume. Ndio maana anasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama nini? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Maana mume ni kichwa cha mkewe na Yesu ni kichwa cha kanisa. Sasa nisikilize wababa hapa vizuri. Hapa wababa tusikilizane vizuri.
Ili kama unaenda kuchochea maombi, uchochee maombi. Kwa nini Biblia inasema wake wawatii waume zao kama kumtii Yesu? Hii siri ni kubwa, sio ndogo. Na ingelikuwa tunachukulia hivyo, tusingeoa tu kwa sababu alimradi tunaoa, na tusingeolewa tu kwa sababu alimradi tunaolewa, kama tutaenda kibiblia. Mwanaume huyu ambaye Biblia inasema mke amtii ni yule mwanaume ambaye nimekuambia ya kwamba ameumbwa kwa namna ya Mungu. Msinipige mawe wanaume, ndivyo ukweli ulivyo. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Efeso anazungumza, tuuvue utu wa kale na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Sawa? Ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Kwa hiyo mwanaume aliyeumbwa kwa namna ya Mungu hana tofauti na Yesu. Hamjaipata hiyo? Sikiliza vizuri, ndivyo Biblia inasema. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanaume ametengenezwa kwa namna ya Mungu, na kwa sababu ametengenezwa kwa namna ya Mungu, mwanamke naye ametengenezwa kwa namna ya Mungu. Wanakutanishwa pamoja. Mwanamke yuko kwa namna ya Mungu, mwanaume naye ameumbwa kwa namna ya Mungu. Sawa? Wanaletwa pamoja. Go back to Mwanzo. Tunarudi Mwanzo. Tunaenda sawa? Kwamba aliwaumba watu wawili wakiwa na uungu ndani yao. Yesu amekuja kutengeneza tena watu wawili wenye uungu ndani yao. Tunaenda sawa? Alipowatengeneza watu wawili wenye uungu ndani yao, sasa akaweka utaratibu kwamba mwanaume anamwakilisha Yesu, mwanamke analiwakilisha kanisa. Tunaenda sawa? Ndio maana anasema kama vile ambavyo kanisa linamtii Yesu, ndivyo ambavyo na mwanamke amtii mume wake aliyeumbwa kwa namna ya Mungu. Ndio maana tunasema hivi, sikiliza vizuri. Sikwambii uache kwenda kumtii mume wako ambaye amekuoa, ambaye hata hajaokoka, siko huko. Sio kapigwa mateke ukapewa talaka bure, siko. Mmeshaoana. Mimi nakufundisha Biblia. Tunaenda sawa? Anatakiwa tu ashauriwe, aokoke, ampe Yesu maisha, ila atengenezwe awe kifaa kinachofaa kwa ajili ya Bwana. Tunaenda sawa? Kwa kitabu cha Waefeso, Paulo anapozungumza aliandikia kanisa, watu waliokuwa wamempa Yesu maisha. Huyu mtu sasa ameumbwa kwa namna ya Mungu. Na sababu ameumbwa kwa namna ya Mungu, huyu mwanaume sasa, mwanaume ni kiwakilishi cha Yesu, cha Kristo. Ndio maana anasema huyu mwanamke amtii kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni dira, ni kiongozi wake. Mwanaume anavyopokea direction kutoka kwa Mungu, maelekezo, mwanaume ndiye anapata. Mwanaume kwa mlolongo wa flow ya kimungu ni kwamba mwanaume ndiye anayepewa maelekezo, kwa sababu ni kiongozi. Ndio flow ilivyo. Sio kwamba huyu hatapewa, anaweza kupewa, lakini lazima awe submissive. Hata kama atapewa, lakini lazima awe na unyenyekevu hapa. Yesu anazungumza kwa mtu ambaye ametengenezwa, utu wake wa kale umeisha, anaishi mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu. Ndicho ambacho Biblia inazungumza hapo.
Sasa sikiliza vizuri, kuuliza swali. Na inawauliza wamama. Hello? Wamama mpo? Mmeokoka? Kabisa kabisa. Hivi wangapi na huo wa kweli ulishawahi kumnyima kabisa mume wako ile kitu? Hawatasema hapa. Yaani ukapanda suruali, yaani umepanda kitandani na bukta mbili. Anigusi. Wapo. Na kuambia ukiweka mkono namna hiyo, toka hapa. Nitaki. Naongea. Alafu niwaambieni wakina mama, hamjui mnachotengeneza kwa hao baba. Yaani wamama hamjui kitu mnachotengeneza kwa mwanaume. Yaani anapotaka ile kitu ukamnyima. Hii hapo iliyoko hiyo hapo kwenye chini ya kitovu hapo. Ukamnyima. Anakasirika. Rafiki yangu mmoja, mimi natumia sana boda boda. Akasema Mbise, mimi na wake hao. Anaendesha boda boda. Akasema mimi nimekuja bwana, mimi nataka vitu alafu anipi. Kila nikitaka anipe vitu, anipi. Mimi bwana, mimi nikaamua nikavaa nguo zangu, ni wale wa umeelewa eh? Akaondoka zake. Akasema mimi nikaenda nikatafuta mwanamke mwingine huko, mimi nikapiga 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 nikarudi. Akasema nikaenda nikaoga vizuri, sitaki nimkwaze mke wangu. Kisa amenyimwa, alafu asire kasukuma kwenda kutafuta mchepuko. Hello? Hapo mnanyamaza kimya hapo. Niko rohoni. Ni askofu yule yule. Sikiza nikwambie, tunaongea vitu ambavyo ni reality, hatuhitaji kupepesa macho kwa sababu ndoa zinaangamia. Tena kibaya kabisa, watu tuliookoka sisi tunatakiwa tubadilike. Na kueleza ukweli. Kuna vitu, kuna wana wa dunia wamekuwa na werevu zaidi kuliko watu waliookoka. Tutaangalia huko baadaye kama muda utatosha. Shetani anatujaribu wapi? Kuna dada mmoja alizungumza na mimi nikamkubali. Anasema hivi, mmeo anakutaka nipe, alafu mpi. Siku hizi vinawekwa wazi kwenye Instagram, vinawekwa wazi Facebook, kila mahali vinawekwa. Ataamua tu kutokwenda kwa sababu ni kiumbe kipya. Full stop. Lakini kama sio kiumbe kipya, uwe na uhakika hutakuwa mwenyewe. Hello? Ndio maana nazungumza pointi ya maana sana nilipoanza tangu awali kumzungumza mtu wa kwanza aliyeumbwa kwa namna ya Mungu. Kama hujaumbwa kwa namna ya Mungu ndani yako, mwanaume ambaye hajaumbwa kwa namna ya Mungu ndani yake akaishi utu wa kale, endelea kumnyima. Endelea kumnyima. Sasa wale ambao ni viumbe vipya inawezekana kawa wamegugumaa. Wanagugumaa kweli kweli. Sasa wafanyeje? Amenyimwa kwenda huko nje hawezi. Na hiyo wakina mama mnawanyima wanaume wenzao wale waliosimama, mtubu. Kama mume wako amesimama ndani ya Kristo sawa sawa, kwa sababu hitaji kubwa la mwanaume ni sex. Naongea uongo wanaume? Jamani, tuongee live. Hitaji la mwanaume yoyote ni hapa. Naueleza ukweli. Ni kiuno. Unaweza ukamsababisha kumtoa rohoni akaingia mwilini.
Akafufua utu wa kale. Ameokoka ila wewe unaufufua utu wa kale.
Kwa sababu kufanywa upya unakufa. Unanyanyuka wapi?
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Msiipungukie neema, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwatia wengi unajisi. Kwa hiyo shina la uchungu linaweza likachipuka ukiipungukia neema ya Mungu. Kinachoweza, ngoja nikwambie, ndio maana nasema hivi, wanaume leo wengi hawapo hapa. Na shetani anatubana. Kwa nini? Tunapigwa mieleka, nikwambie, ukiwa na utu wa kale unapigwa mieleka sawa sawa, unanyooshwa tu. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kale bado anatembea kwenye tamaa. Ndio maana Biblia inazungumza habari ya kuondoka kwenye tamaa zenye kudanganya. Tamaa ipo pale pale. Sasa na mimi nazungumza watu tuliookoka, tuliompa Yesu maisha, kama kuna tatizo la hilo eneo, kwa sababu sasa hivi limepuuziwa, masuala ya sex sasa hivi yamepuuziwa. Wanawake wamepigwa, wanaume wamepigwa tu. Tunasema eti wanaume hawana nguvu za kiume, wanawake na wenyewe hawana nguvu za kike, zimeisha. Tusidanganyane. Wananyosha, mbona ukiangalia nguvu za kiume, mbona watangazi nguvu za kike? Usione hapa wanaume, wanawake wenyewe wamekomaa hapa, na nakwambia ukweli, na wenyewe nguvu za kike. Vikoba zimemaliza nguvu za kike. Ha! Unakuja unamwekea mkono namna hii, hey, unaona kama vile yani unampa adhabu. Vikoba, madeni, nguvu za kike zimeisha. Alafu anaangalia mwanaume tu. Jamani, jamani wanaume, ninyi tu mnatuangalia. Ha! This is too much. Kwa sababu unajua sisi tunafahamika haraka. Jamaa asiposimama sinaonekana mbende mbende. Bembeleza chochea wapi anyanyuki. Sasa kwa mwanamke sio rahisi ugundue. Utagundua wapi? Ndio maana mwanamke anaweza tu fanya, ukimaliza nenda. Basi mwanaume unakaa pale unahangaika we, hayupo, anakusaidia tu. Jamani, mimi ni askofu. Barikiwa mtumishi. Tunaona inalipa. Sasa upako unaendelea. Sasa wanaume tunapata tabu. Kwa sababu sex ni ushirikiano. Mwenzio amepigwa na vikoba, hana ushirikiano. Hana, nakwambia. Mpaka umtoe Moshi umlete Dar es Salaam, wewe mwenyewe umeshachoka. Hamu imeondoka. Naongea uongo jamani? Tunaongea ukweli. Nimegusa mshono. Kesi na mia kwetu. Penzi ni pale ambapo ni two way. Alafu wakina mama, huu mpango wa kutaka mimi nianzishe show tu, wewe unataka kuianzisha, mnaitoa wapi? Kwani huna hamu? Unaga hamu wewe? Yaani mtumishi wa Bwana hawana hamu. Kwa hiyo ndio nitoe mwelekeo. Basi nichokoze, basi hata unichokoze. Nichokoze. Mpaka tu mimi nianze kuchokoza. Sasa shida ni kwamba ni pale ambapo gari limezima kabisa. Piga start, aliwaki. Ngama la diesel. Nganche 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 aliwaki. Sasa hapo wanaume na wenyewe wanakasirika. Kwa sababu wenyewe wanakuja na moto.
Hello. Sasa tunafanyaje? Hallelujah. Hallelujah. Unajua nazungumza kwa nini? Kwa sababu jamani, ndoa zinatakiwa ziuishwe. Kama kuna tatizo linalosumbua mwili, sio tu mimi nihangaike nikatafute vitu nihakikishe kwamba na wewe hangaika kwa ajili yangu nione juhudi. Kama kuna nguvu za kike niambie mume wangu hapa nguvu za kike zimeisha, nikatafute nguvu za kike nilete zikubusti. Zipo. Kuna vyakula ambavyo sio tu mimi nihangaike mimi kwa sababu mimi naonekana, jamaa haonekani, kwa sababu hiyo inaweza kuwa rahisi. Kwa sababu anaonekana hasimami kabisa, hasimami. Hiyo ni rahisi, naweza kuambia kwamba katafute vitu kuchochea. Sasa na wewe Unajua niko na pointi moja inasema hivi: msitunyime kwa sababu sikiza, kiumbe kipya hakifanyi hivyo. Hapa tunazungumza kama viumbe vipi ambao wamezaliwa mara. Kwa jamani, ina maana mimi nisipokuja na kapaja kakuku ili niku stimulate au nyanyuki jamani, Hii rushwa tuiue. Tunaongea kule, kule kuna rushwa kule, hata huko kwenye ndoa hii rushwa tuiue. Kwani Yesu anapenda rushwa? Ndio maana nauliza, okay, kama mimi sijapata, nisiweza kuleta kipapatio au sijaleta basi hata kazawadi kokote, sawa, sijaweza, sijapata, bado ukaninyime tu jamani. Kweli mtumishi wa Bwana, utakuwa wewe sio kiumbe kipya. Ndio maana nauliza, wangapi ambao wameomba hawajajibiwa? Umeomba kwa Yesu yule halisi, acha na Yesu mume. Naomba tuongee. Wangapi hawajajibiwa maombi yao na Yesu? Yote umepewa. Mungu amekujibu yote. Umemwacha. Au mjanielewa hivi? Namaanisha hivi. Kuna watu wanasema hivi, usiponiletea kitu fulani sikupi. Mna macondition, wakina mama, mna macondition, tutasoma hapo. Mna macondition, alafu ndo tunaziua. Unajua Biblia inaposema ndoa iheshimiwe na watu wote, mtu wa kwanza kuiheshimu ndoa yake ni nani? Hivi tuongeane hapa ukweli. Unajua nini? Ndio maana nakwambia sex ina impact kwenye maisha ya kiroho. Nakueleza ukweli. Sex ina impact kubwa. Hasa kwa mwanaume, sex ni hitaji. Sawa? Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza wa pili sura ya 11 mstari wa 9, hebu mmoja asome. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari wa soma wa 8 na wa 9. Mwanaume. Sawa? Kwa lugha nyepesi Biblia inamaanisha hivi: maumbile ya mwanamke ni kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana mke ni utukufu kwa mume wake. Tunaenda sawa? Ndio maana umbile la mwanamke ni ushawishi kwa mumewe. Mnanipata? Kwa sababu yeye ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana Mungu amemuumba. Maumbile yake ni kwa sababu ya mwanaume. Ndio maana wale ambao mnalala na masuruale na makoti makubwa wanawake ni balaa. Mwanaume asipoona maumbile ya mwanamke Anataka ayaone. Umeelewa? Kwa sababu mwanamke yupo kwa ajili ya mwanaume. Mwili wake ni kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana mnatakiwa kununua nguo ambazo sisi tunaona transparent, tuone kabisa kabisa live. Sio kulala na vitenge. Unalala na vitenge. Kuna nguo zingine walokole wakiziona kule wanakemea shindo shetani. Sio shindo shetani. Wewe ndio una ufahamu sahihi. Yaani sisi walokole natakiwa tunyooke. Wana wa dunia wana werevu kuliko watoto wa Mungu. Why? Alafu kitu kibaya kabisa, tunaenda kujifunza sex kwa dunia. Watu wanaenda kuangalia pornography. Alafu zinawaharibu. Pornography inaharibu. Inaua sense ya kwako kama uelewi. Roho Mtakatifu anaweza akakupa utamu wa tendo la ndoa mpaka ukashangaa, ukanena kwa lugha, ukaimba chorus zote. Na kueleza ukweli. Alafu akakupa we mwanaume ufundi wa ajabu. Ukashangaa mwanamke alikuwa anakuchukia, anakupenda, akuachi. Amekuwa luba. Amekuonyesha, yani Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na plani. Yani unakuwa mbunifu. Sasa unaenda kujifunza kwa dunia wakati Mungu aliumba ndoa ni mtu aliumba ndoa ni Mungu. Kwani ajui kwamba kuna kusex, kuna kushughulikiana? Anajua. Anajua. Tunazungumza kwa sababu ndoa zinakufa. Nakueleza ukweli. Nataka kuuliza swali moja. Mimi mwanaume ninapotoka kwenda nje kumtafuta mwanamke mwingine, kitu ni kile kile alichonacho. Shida iko wapi? Sema wazi mtumishi tu. Muonekano. Sasa huyu wa ndani muonekano wake ulikuwa mbaya au ilikuwaje? Au upishi. Au ni mapishi. Anaficha eh? Nimekuelewa mtumishi. Wanalala na suruali. Siri imefichuka. Alafu ukute ndio mtumishi wa Bwana amepiga tatu kavu akamaliza. Akaingia kwenye saba. Alafu namgusa anakuwa ni gogo. Sense hamna. Nakwambia hivi, utasababisha nyumba ndogo. Wewe utamkemea shetani, umemkaribisha mwenyewe. Nakueleza ukweli. Halo? Mama mchungaji. Unalalaje na suruali mwanamke? Na sio tu mwanamke, hata mwanaume. Mlale kama vile ambavyo mlizaliwa tumboni mwa mama zenu, mlala pamoja. Why not? Hey. Inakuwa zero contact. Biblia inasema maumbile mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa unawezaje kuficha maumbile yako? Unawezaje kulala na suruali? Unawezaje kulala na bukta? Na ndio maana tunatakiwa tupeane taarifa sisi watumishi wa Bwana. Jamani, mtumishi nafunga. Na mimi nijiandae kwa sababu unasema unajua mwanaume yeye ni hitaji, sio takwa. Seksi kwa mwanaume ni hitaji na ni dawa pia. Ngoja niwaambie wanawake. Kama pia neno la neema mnataka tuishi maisha marefu, hatuhitaji tu maombi, tunahitaji na vitendo.
Sio tu uniombee, asante sana kwa sababu unaniombea, lakini lazima kuna vitu ambavyo tutupeleke kwenye practical. Wanaume wengi wanakufa na stress. Kati ya vitu ambavyo vinamaliza wanaume ni stress na depression. Sonono. Amenyimwa, ameokoka. Sasa kwa sababu anampenda Mungu, hawezi kwenda kuchukua mwanamume wa nje, mwanamke wa nje. Anakufa na sonono. Haleluya. Sonono haliondolewi na maombi tu. No. Sonono ya mwanaume inaondolewa na sex pia. Ndio maana mwanaume ambaye anapata sex vizuri, hata mental yuko vizuri. Nakueleza ukweli. Naongea uongo wanaume? Ana uwezo wa kutoa maamuzi vizuri, ana uwezo wa kufikiri vizuri. Akienda kazini anaweza kutoa maamuzi vizuri. Sisi tunajua na wanaume. Ofisini kwetu wanajua tu. Sasa huyu nyumbani kakorofisha huyu. Kuna mtu anashika makaratasi ashikiki, anashika pale, anaangalia kompyuta, anakliki, kaviendi. Nyumbani kumenuna. Hakuendi. Mtu ana miezi miwili hajapata ile kitu. Alafu unategemeaje? Alafu saa nyingine sio hata unampa. Muonyeshe tu basi aone. Anaweza kuwa ndio raha yake tu. Ndio maana ofisini watu tunaongea sisi wanaume tunacheka. Kuna kombora na lala salama. Mama mchungaji, shikamo. Kuna kitu inaitwa kombora na lala. Sasa unakuta lala salama upati, kombora upati. Sonono hujalipata. Wewe unagombana na watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Shida sonono. Sure, I tell you. Alafu sasa nikwambie, ile kitu inaleta athari kwenye maisha ya kiroho ya mtu. Mahali ambapo alikuwa aende speed, naongea kwa wanandoa. Mahali ambapo alikuwa aende speed na Mungu, unakuta kwamba anarudi taratibu. Kwa sababu ni kitu cha ndani. Ndio maana nataka nikupe homework ukaifanye. Sawa? Tembeeni, nazungumza na viumbe vipya. Sawa? Nazungumza na viumbe. Ukiona mmefululiza kufanya vile vitu, si ndio kufululiza, lakini okay. Kufululiza kufanya sex, kwa sababu hawa jamaa wana siku zao, sio kila wakati. So mwanamke kwenye sex inawezekana yani wana vipindi vyao, sio kama mwanaume full time. Lakini kwa ule muda ambao anakuwa yuko tayari, mkafanya vizuri to the maximum. Sio ile ya kudanganyana kama ya kuku na nani, lakini mmefanya sex kwenye utoshelevu. Kagua kiroho chako, utaona kimekaa vizuri. Nakueleza ukweli. Yaani nakwambia hivi, kama ni mwanaume anaenda kusimama madhabahuni, upako unaweza kushuka sana. Ndio maana ukimnyima unamwathiri hali yake ya kiroho. Kuomba hawezi kuomba vizuri. Atahubiri upako hauji kwa sababu kuna ukorofi umeingia hapo katikati. Hata breakthrough ya Roho Mtakatifu haiendi, kwa sababu Roho Mtakatifu anaona mtu amekuwa blocked hapa. Hello. Nataka nikupe hilo zoezi ukalifanye, alafu utanipa majibu. Mfanye, sio ile ya kurashia. Sawa? Mnafanya ile sex yenyewe. Ile yenyewe yenyewe.
Mwanamke amefika kwenye kilele, mwanaume naye ameridhika. Hao jamaa wana nguvu, hata kama wanaume tunajidai, lakini wana nguvu. Huwezi kushindana nao. Sababu mwanamke ile arizike vizuri, kwa sababu na wenyewe wanatofautiana. Kuna joto la juu, kuna joto la chini, na wenyewe wanatofautiana. Afike kilele mara 3, mara 4, mara 5, mara 6. Hello? Siongee kuchochea pampu ya baskeli. Kuna tofauti ya kufanya mapenzi na kuchochea. Kwenye ndoa hatuumizani. Kwenye ndoa tunakwenda slowly but sure. Slow but mwendo wetu ndio taratibu, lakini tena tunafika kwa raha. Hello? Shikamoo mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu seksi isipofanyika to the maximum inatengeneza hasira. Nakueleza ukweli. Mwanamke anakasirika kasirika, mwanaume anakasirika kasirika. Mnashangaa tu mna mahasira hasira. Sio shetani, ni nyinyi wenyewe mnamtengeneza. Mnashangaa tu mwanamke amekasirika. Unamletea pipi bado hasira ziko pale pale. Unamletea kitenge hasira ziko pale pale. Mwanaume naye unamletea chakula kizuri na kitengeneza kizuri, hasira iondoke. Mpaka umempa shughuli. Mpaka umempa show. Na show ichezwe vizuri. Sasa hizi show za kilokole hizi inatakiwa walokole tuondoke huko. Sisi ndio tunaotakiwa kufahamu maana halisi ya tendo la ndoa. Sisi tuliokoka, kwa sababu lina impact kwenye maisha ya kiroho. Inatufanya tumfurahie Mungu zaidi, lakini pia inasababisha adui asipate nafasi zaidi. Nakueleza ukweli. Tendo la ndoa. Hivi ulishawahi kujua ya kwamba kati ya maeneo ambayo shetani anashambulia ni yale maeneo mazuri nyeti, na eneo mojawapo ambalo amelishikilia ni sehemu ya tendo la ndoa, maumbile ya mwanamke. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke ni mkali kuliko pilipili. Saa nyingine hata hajui. Haleluya. Haleluya. Naelekea huko, watu wanataka uponyaji sana nini? Kwa nini bwana nimebesi besi sana? Sikiliza. Shetani amewabana wamama sana kwa sababu anajua akimbana mwanamke mwanaume amepatikana. Nakueleza ukweli. Shetani anajua. Na ndio maana unaona katika bustani ya Eden shetani alitafuta watu apite ili ampate mwanaume. Akapita kwa mwanamke. Na hata sasa usifikiri formula yake ameiacha. Bado anatembea nao, mfumo ni ule ule. Ndio maana unaona kelele zinazopigwa ni kumpeleka mwanaume juu, mwanamke juu. Kumtengenezea mwanamke mazingira fulani, yeye aende. Ni nzuri, lakini na madhara yake. Sasa kwenye eneo la tendo la ndoa, viuno vya wanawake na vyenyewe vimekamatwa. Saa nyingine unaweza ukamgusa, ni mkali kuliko pilipili, anasema huko kunauma. Hataki uguse. Kwa nini? Anajua, shetani anajua hiki kitu kikiendelea muda mrefu kitatengeneza ugomvi. Kwa sababu ugomvi mwingi wa wanandoa kwa bedroom, mwingi unaanzia bedroom.
Nakueleza ukweli. Tatizo la masuala ya kukosa hela ni swala dogo sana, mnaweza mkaa ukajua mume wako kweli hajapata hela. Unless ukute sio mwanamke mwenye akili. Lakini mwanamke mwenye akili sahihi kabisa anayemjua mume wake kwamba anafanya, kuna wakati anapata, kuna wakati anakosa. Hiyo kwako haiwezi kawa issue. Lakini napofikia kwenye swala la sex, ngoja tusome mstari mmoja kwa sababu sasa hivi naenda kwa muda unaniruhusu. Sana unajua kuna kipindi cha maswali. Jesus. Hebu tufungue kitabu kile cha Waefeso sura ya 4. Mmoja atasomea mstari wa 27. Alafu tusome Wakorintho wa kwanza 7:1 hadi 7. Wakorintho wa kwanza 7:1 hadi 7, Efeso 4:27.
Efeso 4:27 inasema, wala msimpe Ibilisi nafasi,
Sawa? Rudia tena.
wala msimpe Ibilisi nafasi.
Yes, aha, soma Wakorintho wa kwanza 7:1 hadi 7.
Wakorintho wa kwanza 7:1-7. Bible inasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, enyi wanaume.
Anasema kwa sababu ya tamaa. Kanisa la Korinto kulikuwa na vitu vingi sana vilitokea. Na kulikuwa na zinaa ya hali ya juu kweli kweli. Kanisa la Korinto ilifika mahali mpaka mtu analala na mke wa baba yake. Zinaa ilikuwa ya juu sana. Ndio maana anawaandikia, anawaambia inatakiwa kila mmoja awe na mke wake mwenyewe. Sawa? Anasema mke ana amri juu ya mwili wake, wala mume ana amri juu ya mwili wake. Tunakwenda sawa? Mwili wa mwanamke ni mali ya mwanaume na mwili wa mwanaume ni mali ya mwanamke. Anasema hivi, mke ana amri juu ya mwili wake, wala mume ana mke ana amri juu ya mwili wake, wala mume ana amri juu ya mwili wake isipokuwa mke wake. Tunakwenda sawa? Maanake hutakiwi kuwekea mwili wako condition yoyote kwa habari ya mume au mkeo anapouhitaji kwa mujibu wa Biblia. Hapo hajasema lazima nikuletee kitu fulani ndio unipe kitu fulani. Tunaenda sawa? Jamani, naongea na viumbe vipya. Naongea na viumbe sawa, ambao vimezaliwa mara, ambao utu wa kale uko tulishaachana nao. Sisi ni waume viumbe vipya, wanawake viumbe sawa. Sasa kama ndivyo tulivyo, mwili wako ni mali yangu na mwili wangu ni mali yako. Hutakiwi kuniwekea condition kabisa. Nikitaka asubuhi nipe, nikitaka jioni lazima unipe. Hakuna condition unless tu kama uko kwenye period zako. Hapo ndio unaweza kusema stop. Hello? Lakini iwe ya mahaba. Hello? Iwe ya mahaba. Paulo anachokizungumza hapa anasema kwamba kusiwe mwili huu kwa sababu ni wa kwangu, usiwekee sheria, usiwekee condition yoyote kwa sababu ni wa kwangu. Ndio maana katika ile eneo huwa tunasema Mungu ameliheshimu kwa sababu unaweza ukamwambia Mungu kitu na akasikia kwa habari ya mwili wa mume wako au mwili wa mkeo. Haleluya.
Unaweza kumwambia Mungu, huyu mume aondoki duniani mpaka nimemrelease mimi, sababu namhitaji. Na mwanaume vivyo hivyo. Sasa kule chini kuna kipengele anazungumza cha maana sana ambacho watu wengi hawakielewi. Pale anapozungumza habari ya kujaribiwa kwa shetani, hebu rudia pale. Pale anaposema shetani asiwajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Wamefunga?
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Ehe. Ehe.
Mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi.
Hivi leo neno wewe unalielewaje? Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hicho kiasi ni kipi? Kama ni watu ambao huwa mnasoma Bible. Ni kiasi katika kufanya au ni kiasi kipi? Eh? Ha?
Ngoja tusome tena. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Uh-huh. Mhm.
Isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Mhm. Mhm.
Mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi.
Mhm. Mhm. Rudia tena, kila mmoja asikie. Rudia tu.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Mhm.
Maanake kwamba mkizidiwa na mkitaka kufanya hicho mnachotakiwa kufanya, alafu msiwe na muda wa faragha, pia mnakuwa mmekosa kiasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa shetani anaweza akawapiga kwa kukosa kiasi, kwa kukosa faragha ya kuomba.
Mhm. Shikamoo mama mchungaji. Mwingine anasemaje?
Naomba tusome tena. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Eh. Mhm.
Yaani mnavyopeana,
Mhm.
mkubaliane kuweka pause kwa ajili ya faragha ya kuomba.
Mhm. Sawa, ya kuomba. Very good.
Anasema
Mhm.
ili mrudiane tena, yaani mjiane tena, kwamba mweke pause kwa ajili ya maombi, kisha ifike wakati mkubaliane kuondoa pause, mrudiane tena, ili shetani asije akawajaribu, yani mkashindwa kuwa na kiasi.
Sawa. Mhm. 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 Anasema kujaribu.
Si ndio kujaribu?
Sawa, aha, twende.
Yaani mkajikuta mmepitiliza, yani kusali, mko tu, hamna maombi, hamna faragha, hamna yani
Mhm. Kufanya. Mm. Shetani anawezaje kuwajaribu katika kuomba kwenu?
hapana, yani anawajaribu kwenye kufanya, kwa sababu
Kwa hiyo unapofanya anawajaribu.
msipokuwa na faragha, msipojua kutumia muda wenu vizuri, kwamba muda huu tuna jambo hili, lakini muda huu tutaweka pause kwa ajili ya jambo hili, na mkimaliza lile jambo mlilokubaliana, mrudi tena kwenye ile.
Mhm. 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 Nini maana ya jaribu? Nini maana ya jaribu? Hallelujah. Hallelujah watumishi. Hapa kuna kipengele cha muhimu sana. Huyu mama alikuwa anataka kuja. Naongea vizuri tu. Biblia inasema tusimpe ibilisi nafasi. Tunaenda sawa? Kwa mtu aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili, akafanywa kiumbe kipya, akafundishwa neno la Mungu, mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu akaishi ndani ya mtu aliyeokoka.
Uharibifu ukitokea, amempa shetani nafasi. Kwa sababu shetani hana uwezo wa kukuondoa tena kwa Yesu unless umempa. Shetani huwa anapewa tu nafasi kwa watu waliookoka, anapewa tu nafasi. Na kati ya vitu ambavyo shetani anawinda aingilie njia ipi ambayo ina mwanya, na ukimpa mwanya kidogo anautumia. Tena anautumia kwa viwango vya juu. Haleluya. Naomba tuzungumze hili kwa sababu kati ya vitu ambavyo vimeleta pia madhara vipo vingi, lakini mojawapo sosi kubwa, bedroom inamaliza ndoa. Okay? Naenda tu huko, unajua huko. Sawa, nilisomee tu. Somee tu.
Mstari ule ule wa 5 TKV anasema msinyimane mioyo yenu, lakini mnaweza kukubaliana kutokujamiiana kwa muda, ili mtumie muda huo katika maombi.
Yes, sawa. Sawa. Sawa.
Kisha mkutane tena, ili shetani asiwajaribu kutokana na kushindwa kujizuia tamaa zenu.
Sasa nisikilize vizuri. Huyu ameeleza pia vizuri sana. Nimesoma kote huko hizo tafsiri, unajua. Nimezipitia zote. Nimepitia zote. Unajua mimi jana sikuenda kazini. Tulikuwa hapa kwenye maombi na leo sijaenda kazini. Na niliwaambia ofisini siji kwa sababu ya issue ya wanandoa leo. Kwa nilikuwa namuomba Roho Mtakatifu anipe kitu cha kuzungumza na wanandoa. Kwa sababu ndoa ziko worse, hali ni mbaya. Haijalishi waliokoka, haijalishi wasiokoka. Lakini sisi watoto wa neno la neema, basi tutengeneze tuwe sample. Ya ndoa zetu iwe sample. Mpaka watu waseme, nyinyi mnasali wapi? Na inawezekana tuka create kitu kipya ambacho tunaweza kuwaonyesha watu wengine kwamba ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu. Ni nani ambaye anaweza akasema ndoa ni tamu na waliookoka wameachania mahakamani? Why? Ni nini? Wakati Biblia imeweka wazi namna ya kufanya, namna ya kuenenda vizuri kabisa ili ndoa iwe tamu, iwe nzuri. Biblia imeweka. Lakini siri kubwa, lazima uwe kiumbe kipya. Hiyo ndio siri kubwa. Lazima ukubali kuwa kiumbe kipya. Mke awe kiumbe kipya, mume awe kiumbe kipya. Ndio maana mimi huwa sipendi sana kuzungumza na mtu mmoja kwenye ndoa. Sipendagi sana. Napenda wote wawili wawepo. Kwa sababu mwanamke tunamfundisha sana. Sasa hayo mafundisho unapoyapeleka kuna yenyewe yanakuwa rejected. Pata queries nyingi sana. Akitaka kuyapply mwenzake hayupo. Kwa sababu mwanamke amekuwa ni mtu wa kukimbilia kanisani sana kwa sababu anahitaji msaada. Wanaume sio wengi wanaokimbilia. Kwa sababu wanafikiri kwamba wanajua kila kitu. Inapofika kwenye ufalme wa Mungu ni issue nyingine. Lazima ukute mtu ambaye atakufundisha sasa uwe mtu namna gani ya kutembea na Mungu. Haleluya. Anasema tusimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo mtu, sisi watu tuliookoka tukivurugwa kwenye ndoa zetu, tumempa ibilisi nafasi. Kuna mahali tumeacha mlango. Na kati ya vitu ambavyo shetani amepiga ni kwenye sex. Anajua kabisa hapa source ni hapa. Jamani, pamoja na mambo yote, iwe nimekupenda kwa sababu nilikuwa rohoni na wewe ulikuwa rohoni, jamani, kilichotuunganisha ni sex. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kabla sijatoa hilo jibu ambalo naweza kusema hivi. Unaposoma Biblia vizuri, kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile tuliyosoma ya 5:22 mpaka 32, Paulo anaposema siri hiyo ni kubwa, Ukisoma ule mstari wa 30 anasema hivi, 31. Kwa sababu hiyo mtu ataachana, atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Tunaenda sawa? Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 32 ndio anamaliza Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi naongea habari ya Kristo na kanisa lake. Tunapooana, kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema Yesu ni kichwa cha mwili. Sawa? Yesu ni kichwa cha mwili. Kanisa sisi ndio mwili wake. Tunaenda sawa? Unaporudi kwenye ndoa, mume ni kichwa cha mwili, kwa sababu mke ndio mwili wa mume wake. Oh, mume ni kichwa, amesimama mahali pa Kristo, ni kiongozi. Huku kuna Yesu. Ndio maana nikakwambia taasisi ziko mbili, taasisi ya ndoa, taasisi ya kanisa. Taasisi ya kanisa amesimama Yesu, taasisi ya ndoa amesimama mwanaume, kwa sababu ana mwili wake ambao ni mke wake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, naomba mmoja anisomee kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 7 hadi wa 8. 7 hadi 8.
Mstari unasema, na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya Mwana-Kondoo imekuja, na mke amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Unaona kitu hapo? Rudia tena.
Na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya Mwana-Kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Unamwona kanisa anatamkwa kuwa mke wa bwana harusi. Tunaenda sawa? Nielewe vizuri. Ndio maana Paulo anasema siri ya ndoa ni kubwa. Ukubwa wake uko hivi. Ndio maana ndoa, watu wa Mungu, ni kitu kingine cha tofauti. Ukikidharau, unamdharau Mungu. Nakueleza ukweli. Kanisa ni mwili wa bwana harusi anaitwa Yesu. Sisi tumeunganishwa na Yesu kwenye ndoa hii. Sisi na Yesu tumeunganishwa rohoni. Ndio maana Paulo anasema amjui ya kwamba miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anazungumza na Wakorinto wakati alipokuwa anawakemea kwa habari ya zinaa. Anasema aliyeungwa na kahaba anakuwa mwili mmoja na kahaba, na aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Kwa sisi ndoa yetu imefungwa rohoni na Kristo. Sisi kama kanisa, hii ni ndoa. Sisi ni wake wa bwana harusi, iwe mwanamke iwe mwanaume, sisi wote mbele ya Yesu ni wanawake tu, hata kama hutaki wanaume, ndio ilivyo. Mwanamume anaitwa mke wa bwana harusi, mwanamke anaitwa mke wa bwana harusi Yesu. Ndoa yetu imefungwa hapo. Ndio maana yeye ndiye kichwa cha mwili ambao ni kanisa. Kwa watakatifu ndio mke wa bwana harusi. Na ndio maana tunamtengenezea Yesu mke ambaye hana waa wala kunyanzi, ndio analolitaka. Kanisa lisilo na kunyanzi wala mawaa.
Ndio kazi ya wachungaji, ndio kazi ya huduma zile tano, kufundisha. Ndio maana anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Nabii afundishe, mwalimu afundishe, mchungaji afundishe, mwinjilisti naye afundishe. Kumkamilisha mtakatifu aweze kuwa kwenye sifa ya mke wa bwana harusi. Tunakwenda sawa? Unapokuja hapa duniani sasa unamkuta mwanaume na mke wake. Sawa? Ndoa mbili. Moja sisi ni waume moja, ya pili wameseparate kwa sababu ya kusudi la Mungu. Sawa? Ndio maana ndoa ni wito wa kumtumikia Mungu. Nagusa tu pale, sijaenda kwenye flow, nagusa tu kwa sababu ya muda. Ndoa ni wito kwa kusudi la Mungu. Sasa nisikilize. Biblia inasema siri hii ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna ndoa ya Kristo na kuna ndoa kati ya mke na mume, ambao wanapooana sasa wanakuwa mwili mmoja. Kinachotuunganisha kuwa mwili mmoja ni kwa sababu ya miili yetu inapoenda kuungana. Sikiliza. Ndoa ya Kristo imeunganishwa na agano la damu ya Yesu. Sawa? Agano la damu limetununua, limetukomboa, limetuhesabia haki bure msalabani. Kwa tumeingia. Ndoa ya Kristo imebeba agano la damu yake mwenyewe. Halo? Halo watumishi wa Bwana? Hebu simameni kidogo tunyoshe. Kuna siri hapa lazima tujifunze. Jinyoshe kidogo. My goodness, nimeongea. Kuna vipindi mtabidi ni stop niache na maswali. Umejinyosha alafu kaa. Au bado? Hatuwezi kumuishi Mungu. Tutamuishi Mungu tunavyotaka sisi. Hatutamuishi Mungu jinsi anavyotaka yeye. Na shetani amejua wapi avuruge. Ndio maana watoto wa Mungu saa hizi ndoa zinapigwa hujapata kuona. Kwa nini? Sasa hivi kuna vita ya mwanaume. Kwa sababu mwanaume ni mbegu. Ukiua mbegu hakuna uzao. Sasa hivi hawataki kitu kinachoitwa ndoa iliyo nzuri, hawaitaki. Wanataka ndoa ziwe na vurugu, jamii iwe na vurugu, uovu uendelee, uvurugane tuwe ni vurugu duniani. Ndicho ambacho wanatafuta. Sasa sikiliza vizuri. Biblia inasema taasisi hizi ni mbili. Anasema mwanaume ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili. Hii sera ya kuaga wanawake mliitoa wapi wanawake? Mwanaume ndiye anatakiwa afanyiwe send off. Ndiye anatakiwa kuondoka. Kwa nini mnamfanyia mwanamke? Na nyinyi mmevurugwa. Kibibilia mwanaume ndiye anatakiwa aagwe. Kweli? Mwanaume ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili huu. Inabidi tuanze watoto wa neno la neema. Tuanze. Mwanaume ndiye ambaye anatakiwa atengenezewe sherehe ya kumwaga. Haya. Shughuli unayo mtumishi. Safi. Si tuanze watoto wa neno la neema. Si tunaifuata Bible? Si tunaifuata Biblia? Mwanaume ndiye anatakiwa kuagwa, sio mwanamke. Inawezekana wenyewe walikosea tu. Basi tuagwe wote. Lakini kwa utaratibu Biblia inasema hivi, anayetakiwa kumwacha, anasema hatukuungwa rohoni tumeungwa mwilini, you are wrong. Ni kukosa maarifa. Ndoa ni kitu cha kiroho kinachokaa kwenye mwili. Sawa? Sasa sikiliza. Shetani anajua siri hii. Anaijua. Ndio maana vurugu la kwenye seksi ni kubwa kwa wanandoa, hasa kwa waliookoka. Anajua. Hawavuruge namna gani, anajua. Unakuta mashemasi wameanguka, askofu ameanguka, mchungaji ameanguka. Unashangaa hau imekuwaje? Anajua apige wapi, upige mweleka wapi. Sex sio kitu cha kuignore, sio kitu cha kupuuzia. Shetani ndio mahali ambapo amekamata, anajua nikiharibu hapa na watawanya. Ndio maana anasema msimpe ibilisi nafasi. Tunaporudi kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza ile 7, anapozungumza ameweka muda wa kusali, ameweka muda wa kujiana. Kiasi kinachozungumzwa pale, muwe na kiasi cha kuto kukaa muda mrefu bila kufanya hicho kitu, kwa sababu mkikaa muda mrefu bila kufanya, shetani atawajaribu. Hello? Ameweka muda wa kusali, kurudiana. Yes. Kiasi kinachozungumzwa pale, msije mkakaa muda mrefu bila kujiana, kwa sababu mkikaa muda mrefu bila kujiana, shetani atawajaribu hapa. Kwa sababu lazima kuwe na kiasi cha kuto kukaa muda mrefu bila kufanya sex. Kwa sababu mkikaa muda mrefu bila kufanya sex, shetani atawajaribu. Hello? Nakueleza ukweli. Wanaume ile watanielewa, labda tu wanawake wasinielewe, lakini wanaume wanaweza kunielewa. Ukiona mwanamke mume wako amekaa miezi miwili, mwezi mmoja, hakuambii chochote, alafu unaona ni kawaida, hujajitambua bado. Nakueleza ukweli, hujui unachokifanya. Nasema hivi, mwanamke ukiona mume ni miezi miwili hakusemeshi kwa habari ya sex, alafu msemeshi chochote, akili yako haina akili. Tutaenda kwenye kipindi cha maswali. Weka pause. Hallelujah. Unajua mwanamke ana mambo mengi sana ambayo anaweza akamfanya mwanaume akawa kama mtoto. Sema tu hawataki. Mwanamke. Hata kama mwanaume alikuwa ni mbogo namna gani. Siku moja kuna ushuhuda mmoja nilipata. Jamaa kila akija amenuna. Yuko busy na kompyuta, laptop hizi na zenyewe hizi. Kazini unakuja nayo, nyumbani unakuja nayo wanaume sisi. Maana sisi tuna matatizo yetu makubwa. Kila akija amenuna. Siku hiyo bana, yule mama alikuwa na hekima sana. Akasema, jamaa nitafanyaje nimchekeshe? Sasa alitunga ya kwake. Akaenda chumbani.
Akachukua suruali yake akaivaa. Afu akavaa na ile suti yake ile, yani ile suti ya mwanaume, akaenda akaipiga. Afu akaenda akajitokeza. Jamaa aliamua kucheka tu, hata kama alikuwa amenuna alicheka. Yaani yule mwanamke aliona huyu jamaa amenuna. Na kujaribu tu kusilence mama mchungaji. Kama amenuna, tumia technique show. Unajua ile technique show? Tumia technique show. Kuna rafiki yangu alikuwa anasemaga utumie technique. Mwanamke ana sehemu kubwa ya kufanya ushawishi kuliko hata mwanaume. Na kueleza ukweli. Labda tu mwanamke awe na kiburi cha kutokufanya. Lakini akiamua, ndio maana ngoja niwaambieni. Wanaume si tuko hapa. Kafanye hii assignment nakupa. Siku wewe umelianzisha raha ya tendo la ndoa na siku mke anauhitaji na wewe, ipi inakuwa na nguvu? Ipi ina raha? Ni ile ambayo jamaa amekuchokoza mwenyewe. Ina nguvu kuliko. Lakini wewe ukilianzisha, inawezekana ikawa siku hiyo funika kikombe mwanaharamu wapi. Ndio maana mwanamke ana nguvu kubwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake, lakini mwanamke mwenye hekima huijenga. Sawa? Anayetakiwa kuwa na hekima ya kujenga ni mwanamke. Mwanamke ndio maana tulirudi pale kwenye maumbile. Wanawake wanajua. Wanafikiri makahaba wanaojiuza kule wanafanyaje? Huwa hawasemi. Kuna nguo wakivaa wanajua uruki. Uruki. Mwanamke ana power kwenye maneno, ana power kwenye maumbile. Ndio maana mwanamke aamue tu ndoa yake ife, anaweza akaamua. Lakini akiamua ishi haifi. Mimi nakwambia haifi. Iwe mwanaume amenuna, iwe hajanuna, haifi. Nataka nikwambie mama mchungaji, nikwambie kitu kimoja. Sasa amenuna? Sasa amenuna? Sasa amenuna? Anajifanya jeuri. Zivue zote. Alafu kakaa pale kitandani, subiri anatokea hivi, alafu weka hivi. Nakwambia kama amenuna na mzimu. Ule mlango wa chumbani, unajua unatokea wapi? Sijui chumba chenu mmekiweka wapi. Unajua mwenyewe. Lakini mtarget, si amenuna, anajifanya jeuri. Pasua jungu. Uone kama atanuna. Utashangaa tu anacheka. Kwa sababu kidumu chama cha Mapinduzi kitadumu tu. Kidumu chama tawala. Afu jua kama atakuacha. Amenuna atacheka. Hamjacheka wote. Kwa siri iko kwako. Simama kwanza kwa miguu yako. Tuna pause. Amen. Tuna pause. Karibu wale kama kuna ratiba inayoendelea nikaribishe wa mchungaji, karibu. Ha! He. Saa 9. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Hebu nyanyua mkono wako juu. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kusema nasi. Baba, tumekuja mbele zako. Huu ni usiku ambao tumeacha vitanda vyetu na watoto wetu, lakini tumekuja mbele zako kujifunza Bwana, maana tunatamani na tunataka ndoa zetu zipone, ziwe na uhai, ziwe na neema ya kutembea pamoja na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, pale tulipofanya vibaya, ninaomba utusamehe, ninaomba utuhurumie. Tunaanza mwanzo mpya wa kutembea na wewe na kufanya marekebisho. Hatutaweza bila neema yako, katika jina la Yesu. Tunaitiisha miili yetu katika Roho Mtakatifu na tunatiisha roho zetu katika Roho Mtakatifu. E Roho Mtakatifu, kuanzia usiku wa leo, asante kwa kuwa tuna mwanzo mpya. Asante kwa kuwa tuna mwanzo mpya katika jina la Yesu. Tunakataa sasa kila roho za uadui zilizokuwa zimetuataka katika jina la Yesu na kutuharibu kwenye miili yetu na kwenye akili zetu katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, kamata fahamu zetu, kamata na akili zetu katika jina la Yesu, ili tutembee na wewe kama viumbe vipya. Tusifanye uharibifu tena, tusimpe shetani nafasi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.